Mnaniita?
Kuna wakati jina lako linakupa wakati mgumu, labda kutokana na jina ambalo uko nalo na vile ambavyo watu mtaani labda wanakuhusianisha na vitu kama hivyo.
Wakati mgumu jina linanipa kutokana na tofauti ya kazi ninayofanya, yani muonekano. Yani mimi ni mwigizaji naigiza. Sasa ukiniona kwenye maigizo yangu ni tofauti na jina. Kwa watu wananiuliza mbona Sharobaro alafu unafanya vitu vya kiteja? Kwa historia ya jina Sharobaro wa Njombe ni kwamba nilipewa. Kwa kama nilipewa jina, niliona basi niamshe hata kwenye kazi nitumie jina hili hili kwamba Sharobaro. Kwa wao watu mashabiki zangu wao wafuatilie tu kazi. Wasicomplain sana kuhusu masuala ya jina.
Okay, sawa, tuondoke huko. Tuangalie kidogo sanaa yako. Sharobaro ni msanii alafu yani ni msanii wa kuimba lakini pia ni msanii wa maigizo. Kwa nini imekuwa kufanya vitu vyote viwili na si kuamua kuchagua labda kitu kimoja ambacho ungeamua kwenda nacho?
Nishawahi kuongelea sana kwamba mimi kuigiza ni kipaji ambacho nimekikuta huku mjini. Mimi nilikuwa na ndoto za kuimba toka zamani nilivyokuwa mdogo, nilikuwa natamani sana kuimba, kurap. Nilivyokuwa nawasikiza wakina Roma, Mr President, wakina Fid Q, Mwanza Mwanza. Kwa nilikuwa natamani sana. Kwa hiyo nilivyopewa hilo jina ikabidi nianze sasa kuandika mistari ya hip hop ambayo inaitwa Mnaniita.
Okay.
Ukiingia YouTube yangu ukiandika Sharobaro wa Njombe Mnaniita utaukuta wimbo. Yeah.
Mnaniita?